Wow, mafans wangu, clans wangu wa Kenya, clans wangu wa diaspora, natumai mko wazima popote mahali mlipo dunia mzima. Pia mimi niko sawa, nashukuru Mungu ametulinda. Tuko side za Kajiado, mahali panaitwa Kimuka. Hapo ndo tunaendelea na hii project yetu ya roofing. Ukiangalia hapo nyuma yangu vizuri, kuna nyumba ambayo tunaendelea bado. Ukiangalia settings ambao pale tumesha set mbao, tumeweka ngebo mbili. Nyumba tunaendelea kuset vizuri na nyumba inaendelea kutokea vizuri kabisa. Kuna kitu ambacho nataka kuambia. Wakati ambapo unataka kujenga nyumba yako, wakati ambapo unataka kujenga building yako, nyumba ya kukaa rentals, ile tu nyumba ambayo unataka kujenga, kitu cha kwanza uhakikishe ule mtu ambaye anakufanyia nyumba yako ama ule ambaye anakujengea ni mtu ambayo anaelewa kenye anafanya. Huyu client ameniambia hii project yake imekuwa ikijengwa na zaidi ya mafundi watatu. Fundi wa kwanza alikuja hakufanya vizuri, na akaleta fundi wa pili hakufanya bado vizuri, na akaleta watatu ndiye amekuja sasa akajenga vizuri venye alikuwa anataka. Kuna kitu ambacho nataka kuambia leo. Kabla hujaanza kujenga, kitu ya kwanza uhakikishe ule fundi ambayo anakujengea nyumba yako ni ule mtu ambayo umekuwa ukiona kazi yake, umekuwa ukifuatilia kazi yake kwa muda, ndio at least wakati ambayo utamuita kuja kufanyie project yako atakufanyia kazi venye inafaa. Juu hata waste material, juu material ni pesa mingi sana na si mzuri kubahatisha ule mtu ambaye atakufanyia kazi yako. Uhakikishe ni ule mtu ambayo anaelewa kazi yake vizuri sana. Kwa mfano, huyu client amekuwa akinifuatilia mimi zaidi ya miaka 2 na akakuwa akiona kazi yangu venye nafanya na akaona kazi yangu ya roofing naielewa vizuri, na ndio maana amenipea kazi hapa. Kwa hivyo uhakikishe mwenye atakufanyia kazi yako ni ule mtu ambayo anaelewa, ule mwenye atakujengea ni ule mtu ambayo anaelewa ujenzi ni nini. Kwa mfano ukijaribu kuangalia roofing zangu mingi, kwa mfano wacha tuangalie hiyo roof ambayo tulifanya side za Migori. Angalia venye inakaa, roofing imetoka vizuri. Ukiangalia mabati hapo imelaliana vizuri, ukiangalia migongo siko sawa. Tukipandisha kule juu kabisa waona senda hiyo nyumba venye inakaa. Nyumba imetoka vizuri. Na huyo clan bado, huyo clan wa Migori amekuwa akiangalia kazi yangu kwa muda mrefu hapo YouTube tu, na akaona Musa anafanya kazi mzuri, na ndio maana mimi nimekuja hapa kama Musa, tusaidiane. Wewe nisaidie na mimi nikusaidie, nihakikishe nimekufanyia project yako venye inafaa, na usiogope useme labda kwako ni mbali. Hata ukiwa popote mahali ulipo tu, bora uko Kenya, tunafika pale. Hata watu wa Tanzania tunawafikia bado, watu wa Uganda bado tunakuja pale, na tunakuja pale tunafanya kazi safi kabisa. Na ndio maana pale nakuambia usikubali tena, usikubali kubahatisha ule mtu ambaye atakufanyia nyumba yako, either ni roofing, mason, kazi tu yoyote ya ujenzi, uhakikishe mwenye anakufanyia kazi yako ni mtu ambayo anaelewa vizuri. Haya, nataka tuongelee about hizi mbao. Mbao mzuri, kitu cha kwanza mbao inakuwa mzuri kutumia kwa roofing, usitumie mbao ya blue gum. Blue gum si mzuri kwa roofing. Juu kitu cha kwanza hiyo mbao huwa sina bend. Tena unanyorosha alafu baadaye unakuta hiyo kitu imebend. Kwa hivyo usikubali kutumia nini? Mbao ya blue gum. Haya, usikubali kutumia tena mbao ya pine. Pine si mzuri. Ni afadhali kidogo lakini si mzuri. Ile mbao ambayo inakuwa the best kabisa kwa roofing ni mbao ambayo ni ya cypress. Cypress inakuwa mzuri. Juu kitu cha kwanza ukigonga cypress, ukinyorosha cypress ina maintain tu ikiwa hapo. Na uzuri ya cypress inashikanga ile msumari, hata ukienda kungoa inakuwa ngumu sana. Juu hiyo mbao inakuwa mzuri sana. Mimi nimeipenda hiyo mbao juu nikifanya kazi yangu nakuta tu kazi yangu iko sawa. Hata nikipita mahali nimefanya roofing baada ya miaka 3, hata nikikuja kupita pale nakuta tu ile project bado ime maintain na venye nilijenga. Kwa hivyo mbao mzuri ni ya cypress. Tena kuna watu wengi ambao wamekuwa wakiniuliza, Bwana Musa, unaekanga mbao zako ya 2x2 karibu, ni nini huwa inaendelea? Ile kitu ambayo inafanya niweke mbao zangu karibu karibu hizo ya 2x2. Naeka karibu karibu, kitu kwanza, ukiangalia hizi mabati ambayo tunatumia ni ya versatile, na versatile inatakanga uweke mbao karibu karibu. Kwa nini? Ndio isaidie at least isioneshe zile joint. Juu kuna hizo majoint ambao kuunganisha hiyo mabati, usipoweka mbao karibu unakuta sasa pale hiyo mabati itakuwa ikionyesha zile joint. Na ukijaribu kuangalia tu mabati zangu, angalia venye hiyo mabati imelaliana vizuri, angalia uonekani joint mahali, na ni juu ya kuweka mbao karibu karibu. Lakini ukiweka mbao mbali mbali, nimekuwa nikiona Project zingine tu nikipita tu mahali naona venye imewekwa, unakuta hiyo roof inaonekana joint mingi, unakuta hiyo nyumba ijalaliana vizuri. Kwa nini? Juu mabati haijapata mbao venye inafaa. Kwa hivyo mbao ni ya muhimu sana kwa nyumba. Na tena project kama hizi ni nyumba ambayo inaishi miaka zaidi ya miaka 100 ama hata tuseme 80 years, eh? Hakuna haja ubahatishe hiyo kitu. Ni mzuri tu wakati ambapo unataka kufanya kazi yako, unataka kujenga project yako, uhakikishe umetumia zile material ambayo zinafaa na uhakikishe umepata fundi mwenye anaelewa kazi yake vizuri. Ndio maana unaona kazi zangu ni safi kabisa. Ndio maana ukijaribu kuangalia kazi zangu hakuna ile utakuta ikiwa ati nimeweka vibaya. Juu mimi nataka nihakikishe, mimi sasa kwa mfano tuko Kajiado, nikijenga hii nyumba nimalize, nataka niache jina huku, eh? Nataka hata mtu akipita pale anaona hiyo roof iko standard. Na ndio maana pale mimi nasema ni mzuri mtu ufanyie mtu kazi yake vizuri, ndio at least wakati ambapo utaenda kumaliza hiyo project utoke, baada hata huyu mtu atakumbuka hata zaidi ya miaka 10, baada anajua tu Musa anafanya roofing. Lakini ukifanyia mtu kazi mbaya, hakuna siku atakufurahia, hata hiyo pesa utakuwa umebarikiwa. Na ndio maana mimi najaribu kuwafanyia kazi, na ndio maana nakuomba nikiwa hapa kama Musa, tupeni kazi. By the way, mnipee kazi. Naomba kazi sana, mnipee kazi ya roofing. Kazi yangu ni roofing pamoja na gypsum ceiling. Lakini mumenitambua sasa kwa roofing. Juu mnatoa roofing sana. Si hata at least mkinipea nyumba kama hii niweke roofing, mnipee bado ceiling, niwafanyie kazi safi, na bado tunafanya attic rooms. Kwa mfano, attic room ni kama, sijui kama mnakumbuka ile nyumba tulifanya pale Maralal. Ukiangalia hii nyumba tuliweka rooms kadhaa pale ndani, na ukiangalia nyumba iliingia vizuri. Hata huyu client alifurahia sana, aliona advantage ya kuweka hizo attic rooms. Kitu ya kwanza inakusefia, na tena ni uzuri juu hiyo ukubwa ya roof ama hiyo ndani ya hiyo roof haitakuwa na waste, itakuwa tu hiyo roof ina maintain ikiwa sawa na bado unatumia pale ndani ndio isikuwe waste. Kwa hivyo ndio maana tunasema kama uko na nyumba yako kubwa tunaweza attic room pale na tuna nyumba yako inatoka vizuri venye inafaa. Asanteni sana mafans wangu, mmekuwa pamoja na mimi, mmekuwa mkinifuatilia, mmekuwa mkinipea kazi. Najua kuna wale ambao tujawafikia, tuko tayari tuwafikie, na wale ambao wamenipea kazi nawashukuru sana, wacha Mungu awabariki, na niko tayari niwafanyie kila mtu kazi Kenya mzima, yani wacha tuseme dunia mzima. Kwa nini? Juu mimi nimejitoa nifanye kazi yangu kabisa. Asanteni sana mafans wangu, kila wakati nakuambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa majina najulikana kama Musa, the King of Roofing. Bye bye.